Shilole ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram, alafu nyuma ya video hii kuna wimbo wa Marioo unaitwa Raha unasikika. Na kama unaofahamu wimbo huu basi unafahamu message ambayo inapatikana kwenye hii ngoma. Marioo aliimba akisema kwamba huku niliko napata raha sasa hivi ni kama kukandia mapenzi ya zamani, kwamba sehemu aliyopo sasa hivi ni sehemu ambayo iko sahihi sana. Sasa kile ambacho kimetokea wiki hii ni story kubwa sana ya Shilole kuwa na mwanaume mwingine, lakini pia aliyekuwa mumewe Rommy-3D kuweka wazi kwamba wameshaachana na tayari kila mtu ana maisha yake. So Shilole sasa hivi yuko kwenye mahusiano mengine mapya. Kwa hiyo kuweka video hii tena na wimbo wa Marioo ambao unaitwa Raha ni kama kuonyesha kwamba kule kwa zamani alikotoka kulikuwa ni tabu tupu. Hapa alipo sasa hivi amejipata na mahusiano yake yamekuwa yenye furaha, raha na amani. So watu wengi wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa kumshambulia Shilole. Mmoja anaitwa Black Nature ameandika hakuna mtu mnene mwenye anyway, eti mnene mwenye akili, sawa. Mwingine ameandika na mimi nasubiri zamu yangu ifike, vijana kueni na subira, kila mtu atapita tu. So anamaanisha kwamba na yeye anaamini tu atapata nafasi ya kutoka na Shishi. Shishi, you're very beautiful, you're smart and intelligent. We pray your marriage works out with your husband. However, if it doesn't this time around, go for a mature, intelligent man over 45 years roughly. Look for a mature man who can also look after you. The kid boys will always disappoint. So huyu anampa ushauri kwamba kwanza anamuombea ndoa yake ya sasa ama huyu mwanaume wake wa sasa waweze kudumu naye, lakini kama ikishindikana basi walau akatafute mwanaume ambaye umri umekwenda walau hata miaka 45 hapo kuendelea, kwa sababu anaweza akawa kwanza ni awe na akili pia. Kwa hiyo anaweza akamtake care na kumpatia mapenzi na kumjali kuliko hawa vijana. Hawa vijana wataendelea kumvunja ama kumdisappoint wakati wote. Mwingine ameandika dadangu, kwa sasa ungetulia tu mwenyewe, kwani wanao ni wa kike, unawafundisha nini? Kaa utulie, mengine ya fanya siri, mkamalizane huko kwenye magesti. Mwingine ameandika mashallah Shishi, wewe ni kazuri. Mwingine ameandika kama huyu mimi nasepa kimya kimya tu, mtu nampa talaka hana hata huzuni. Mwingine ameandika jamani, sasa ndio nini Shishi kutuwekea vijembe, unamponda mtu mwenyewe ambaye hana moja wala mbili, muonee huruma kaka wa watu, amekupa talaka, tulia. Mwingine ameandika muda mwingine tutaandamana kwa namna huyu dada anavyodhalilisha wanaume wenzetu, alafu harusi huku kujitamba, umezidi kuchezea watoto wa watu. So anasema inabidi waandamane kutetea haki za wanaume. Usisahau jamaa anadai kiinua mgongo chake. Mwingine ameandika mtoto wa Kinyamwezi huyu kaisha dadangu. Mwingine ameandika Shishi wakomeshe hivyo hivyo, vijana wapenda vya bure, miaka miwili piga chini. Mwingine ameandika bwana mwacheni dada wa watu, mapenzi ni upuuzi kwanza, mwacheni aishi atakavyo. Mwingine ameandika siku hizi mnapeana kaa chakula ya msaada. Watu wengi wamekuja kwenye hiyo video na kuandika comments, ziko nyingi sana. Wengi wakimshambulia, lakini kuna wengine pia ambao wanamtetea. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the